Nimkaribishe Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson. Ameshaniambia kwamba hana hotuba, lakini kwa umuhimu wa tukio hili na yeye anaongoza chombo muhimu cha Bunge, ni vizuri basi msikie hata sauti.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mgeni rasmi wa jambo hili kubwa kabisa ambalo katika sera hii tunashuhudia mabadiliko makubwa sana katika sekta hii ya elimu. Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mmoja wa wadau ambao wameshirikishwa kikamilifu katika sera hii. Tulipata nafasi ya kutoa maoni na tunaamini kwamba itakapozinduliwa leo basi bila shaka maoni yetu yatakuwa yapo humo pia. Lakini hata yale ambayo yatakuwa pengine hayapo humo, tunaamini kwamba serikali itakuwa bado inayafanyia kazi na sisi kama bunge ni kazi yetu kuendelea kushauri. Mheshimiwa Rais, nashukuru kwa fursa hii ya kuzungumza na niitumie kukupongeza sana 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 kwa kazi nzuri ambayo unaifanya ndani ya nchi hii. Na leo tumekusanywa hapa kwa ajili ya tukio hili la kuzindua sera ya elimu na mafunzo. Nitoe pongezi zangu kwenye eneo hili la elimu. Ni dhahiri kwamba huko nyuma tulikoanza tulikuwa tunazungumzia upatikanaji wa elimu katika ngazi zote. Sasa tumefika mahali ambapo tunapaswa kuzungumza si upatikanaji tu wa elimu, lakini upatikanaji wa elimu bora. Hiyo itatusaidia sisi kama taifa kupiga hatua. Katika hatua hizo tutakazokuwa tukizipiga, Mheshimiwa Rais, ni pamoja na kuangazia mabadiliko yanayotokea katika dunia na hasa namna ya utoaji wa elimu tunayoitoa, lakini ubora wa elimu hiyo, ili yale mafunzo ambayo huko mwanzo ama elimu huko mwanzo iliyoonekana ni ya muhimu sana kwa ajili ya ujenzi wa taifa letu, pengine sasa tunatakiwa kuangalia mambo mengine kwa sababu ya maendeleo ya sayansi na teknolojia. Kwa hivyo nimefurahi kusikia hapa wadau mbalimbali wakitambulishwa, ikiwa ni pamoja na wakuu wa vyuo mbalimbali. Kwa hivyo naamini mabadiliko yale yatakayoanza kufanyika kwenye elimu ya awali, elimu ya msingi, elimu ya sekondari na kisha vyuo ni fursa nzuri kipindi hiki ambacho Mheshimiwa Rais atakuwa anazindua sera leo kuanza kutazama ni masomo gani ambayo hatuyahitaji tena hapa nchini, kwa sababu watoto wetu wanao uwezo wa kuyafahamu hata bila kufundishwa darasani, hasa kwa sababu ukiangalia matumizi ya teknolojia, yako mambo ambayo huko nyuma sisi tulikuwa tukikaririshwa ili tuwe nayo kichwani, lakini kwa sasa pengine yanapatikana kwa urahisi zaidi kiteknolojia. Kwa hiyo mtoto hahitaji kukaririshwa tena mambo hayo. Kwa hivyo ni muhimu haya mabadiliko ya sera ambayo inazinduliwa leo, wote tulioko hapa kama wadau wa elimu, kila mmoja aanze kuangalia katika eneo lake ni mabadiliko gani yatatakiwa kufanyika. Na sisi kama Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais, tunao uradhi kabisa zile sheria ambazo zitaonekana pengine sera iko mbele zaidi, basi tutakuwa tayari kabisa kuzibadili hizo sheria ili tuendane na sera hii ambayo iko tayari kwa ajili ya kulipeleka taifa letu mbele. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais, nimalizie kwa kukupongeza tena kwa kazi nzuri sana unaoifanya kwenye eneo hili la elimu, hasa katika kututoa kwenye upatikanaji wa elimu kwenda kwenye upatikanaji wa elimu iliyo bora. Mheshimiwa Rais, asante sana kwa fursa.
Asante mjomba.